Hata wakiwa 200 waliokufa katika ukombozi, ili hatimaye nchi hii ikasimame kama nchi za wanaume wengine katika dunia hii.
Na sipendi kutembea sana usiku. Ikifika saa 1 huwa narudi nyumbani mapema. Sasa mmoja hao watu alishuka akaja kauliza vocha, lakini sikumtilia maanani. Najua bado sasa vocha hapo, nikamwambia siuzaji vocha, afu nilikuwa busy kwenye simu na chat kwenye simu, kwa hiyo sikumtilia maanani. Lakini alipokuwa anatoka na kurudi kwenye ile gari, nikawa na wasiwasi fulani. Kuna roho ikanituma niondoke nirudi nyumbani. Akasema sisi ni askari tunahitaji kuondoka na wewe. Nikamwambia askari ndio. Nikamwambia okay, sina shida, naomba ID. Ambia ID ya nini? Nikamwambia hapana, ni utaratibu, mimi sio mara ya kwanza kukamatwa. Wewe ni askari, kwanza kwangu ni mgeni. Sikatazi askari wageni kuja kunikamata, lakini unakuja hata kama umetoka mkoa mwingine, umetoka sehemu wapi, ufungie ukaenda ukamata wahalifu, unakuja lakini lazima uwe na askari wenyeji. Askari wenyeji, mimi hapa miongoni mwenu wote sioni askari mwenyeji. Na pili siwafahamu, sijawahi kuwaona. Alafu nataka mimi nikuamini useme ni askari, kwani mimi nimeanza kushtakiwa leo, kukamatwa leo? Kituoni napigiwaga hata simu naenda. Umeona? Sasa wakawa na nisogelea. Umeona? Nikamwambia hapana, msinisogelee. Nikashaona hapo kuna dalili fulani ambayo sijazielewa.
Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba kumbe gari iliyoniteka ni gari ya Halima Mdee. Niwaambieni tu kuna gari ya Halima Mdee ambayo ilikuwa ni Toyota Hilux nyeusi. Alikuwa amepaka rangi kama ya kipolisi. Mkiingia hata kwenye mtandao wa Ball and Gate mtauona.
Ghafla opposite na mlango wangu wa ofisi, mlango wa madirisha, niliona gari aina ya Land Cruiser hardtop nyeupe yenye tinted ikapaki mbele ya ofisi yangu.
Gari ya kipolisi inawekwa bendera, ndio hiyo gari ilikuja nyumbani kwangu kuniteka. Kwa hiyo kweli usiku ule niliona kama ni gari kwa sababu hata wenyewe waliniambia unahitajika Central. Nikasema sawa, kama ni Central twende, lakini kumbe ni gari ya Halima Mdee. Hayo ni mambo ambayo nimekuja kuyapata baadaye, lakini usiku ule niligundua watekaji wangu ambao nimewataja kwa uchache kama Boniface Jacob, yupo akina Mrema ambaye ni mkurugenzi sijui wa nini sasa hivi, ambaye ndiye anashughulika na matukio yote ya utekaji. Wapo akina Benson Kigaila, wenyewe ndio injini ya Chadema ya kuhakikisha watu wote wanaofanya vituko vyao wanavijua wenyewe ambao hawavipendi, wanamkrashi Mbowe au wanamwambia Mbowe ukweli, wanatakiwa wauawe, watekwe, wafanye kitu chochote kuhakikisha kwamba wananyamazishwa, hata waandishi wa habari.
Ni bora tuwabebe wachache hata wakiwa 200 waliokufa katika ukombozi, ili hatimaye nchi hii ikasimame kama nchi za wanaume wengine katika dunia hii.
Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii si usalama wa taifa wapo? Nchi hii si ina dola? Hivi huyu mtu mnamkalia kimya, ina maana mnamtuma?
Anasema kwa nini Watanzania sio kama Libya?
Sasa hivi watu wanapotea, sasa hivi watu wanauawa, mtu anasimama hadharani alafu anaangaliwa tu hivi
Mtaisoma hapo hotuba ya Mbowe, aliongea vitu vya ajabu sana.
na anaandika kwenye gazeti lake. Wakati Mheshimiwa Mwakyembe shemeji yangu unafungia magazeti kwa sababu mbalimbali, huyu anatoa matamko kwenye hilo gazeti lake.
Halafu mtu huyo anaachwa vipi? Halafu siasa siasa tu zinataka kuingia mpaka kwenye vyombo vya dola. Vyombo vya dola viache siasa, vifanye kazi yake.
Hiyo maana yake mzee ni kwanza, kwa mfano, of course Boni hana msaada wote kwa Mbowe kwenye haya mambo, lakini uki
Anao msaada mkubwa sana kwa Mbowe. Kwa sababu gani Saidi? Boni ujue ndio wamemsambaratisha Waitara. Boni Ni mjumbe wa kamati kuu, ni msema ovyo, ni mtu ambaye ana misimamo ya vurugu vurugu na nini, lakini anaheshimika kwa sababu kuna watu wanamrate kama ni mpiganaji, ni mtu mwenye msimamo, umeelewa eh? Ambao ndio hao wanampa uhalali Mbowe.
Sawa sawa.
Yaani ukimwondoa Mbowe